Basi ninakualika nyumbani mwa Bwana. Ninafurahi kukuona wewe na huyo na yule pale, kwa sababu ni siku ya pekee sana ambayo Mungu ametukirimia, ametujalia. Kwa hakika ni neema ya ajabu sana ambayo unapoamuka ukiwa mzima na ukawa huru ya kufanya mambo kadha wa kadha, na hasa kuja nyumbani mwa Bwana. Hakika ni swala la kumtukuza Mungu, ni jambo ambalo sio haki yako, kwa hiyo hautakiwi kuichukulia kikawaida kawaida. Haleluya! Basi andaa vitendea kazi vyako, kalamu, daftari, Biblia kwa ajili ya kwenda kujifunza mambo mazuri ambayo Roho wa Mungu amekusudia kuweza kutufundisha siku ya leo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakubariki kwa neema hii ambayo umetupatia watoto wako siku nyingine. Tuko tayari sasa kuweza kupokea kwa kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu. Tuna imani kwa Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu, tuko tayari sasa ukatufundishe. Bwana, mioyo yetu ukaifanye kuwa tayari kupokea kile ambacho umekusudia. Na hata mimi Bwana nimesimama mahali hapa Bwana, ukanitumie kama chombo. Chochote kilicho cha kwangu kikanyamaze, bali mapenzi yako Bwana yakainuke na kufanya kila ambacho umekusudia kwenye maisha yetu. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Somo la leo tunaanza somo jipya ambalo lina kichwa kinachosema jinsi ya kuomba kwa usahihi. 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 Wewe na mimi ambao tumeokoka, swala la maombi ni kitu ambacho ni kama chakula katika miili. Maanake ni kitu ambacho ni cha lazima, sio tu kwamba ni cha muhimu, bali ni cha lazima. Kama ambavyo mwili hauwezi ukaendelea kuwa salama kama hakuna chakula kinachoingia ndani na hakuna maji yanayoingia mwilini kwa ajili ya kufanya mambo kadha wa kadha ambayo yanahitajika kufanyika kwenye mwili. Na ndivyo hivyo ilivyo katika swala la maombi kwa mtu ambaye wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika kuomba kuna kuomba, lakini kuna kuomba kwa usahihi. Tuko pamoja? Kuna kuomba kama kuomba, lakini kuna kuomba ambapo kuna kuomba kwa usahihi. Kama ambavyo tunafanya katika masuala ya kupika na mambo mengine yote ambayo yamekuwa yakifanyika kwa ajili ya masuala mazima ya kila siku. Kama ambavyo nimesema ya kwamba kama ambavyo miili yetu inavyohitaji chakula na maji na vitu kadha wa kadha kwa ajili ya kuwa salama, na ndivyo hivyo ilivyo kwa mtu ambaye ameokoka. Swala la maombi ni kama chakula au maji kwenye mwili. Maana yake unapookoka, ili kusudi uzidi kuwa salama katika swala la wokovu, ili kusudi uendelee kuwa hai kama mwana wa Mungu, ili kusudi uzidi kuvipiga hivyo vita katika ulimwengu wa roho kila siku. Swala la kwanza kwenye maombi ni kitu ambacho ni cha muhimu, ni cha msingi sana sana sana. Wangapi wanajua kupika hapa? Eh? Binti moja sijaona kama amenyosha. Wangapi wanajua kupika? Aha, Mama Grace, unajua kupika?
Ah, Ngosha, sijaona mkono wako mzee. Unajua kupika mzee?
Mimi najua.
Aha. Kwa hiyo imani wote hapa tunajua kupika, si ndio? Lakini katika namna ya kupika tunatofautiana. Utofauti wetu unatokana na jinsi ambavyo tunavyofahamu ile namna ya kupika kwa jinsi ilivyo sahihi. Chote tutapika chakula na tunaweza tukala, lakini kuna chakula ambacho hauwezi ukakipeleka kwa namna ya kufanyia biashara kwamba kupika hotelini, si ndio? Na kuna chakula ambacho utapika nyumbani na mkala vizuri tu, lakini kuna chakula ambacho unatakiwa upike kwa ajili ya biashara, kuna namna tofauti ya kupika. Utaweka manjojo na utaalamu mwingi, sijui nazi na vitu vingine na vikorokoro vyote utaviweka humo. Na Wasukuma nao siku hizi wanajua kutumia nazi. Sasa mambo yameshakuwa mazuri. Amina, Mama Grace, si ndio?
Tena ziko huko.
Ehe. Sawa. Sasa tunapokuja kuzungumza kwenye swala la maombi, hali kadhalika watu huwa tunaomba. Mimi huwa ninaomba na wewe huwa unaomba. Lakini je, huwa tunaomba kwa usahihi? Hilo ni jambo lingine. Kuomba huwa tunaomba, lakini je, huwa tunaomba kwa usahihi? Na tutatambua na kujua kwamba huwa tunaomba kiusahihi au sio kwa usahihi kutokana na matokeo ya yale ambayo tunayaomba, kwa sababu tunapoomba tunategemea tupate matokeo au majibu fulani. Maana yake kama tupate matokeo au majibu ya kile ambacho tunakiomba, kuna namna fulani ambayo sio sahihi katika kuomba kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa tunapozungumza swala la kuomba au maombi ni kitu gani? Kuomba au maombi ni kitu gani? Nipate mikono mitano mara moja hapo chapu chapu. Ehe, wa kwanza yuko wapi? Ehe, maombi ni nini?
Maombi ni kupeleka hoja zako mbele za Mungu.
Maombi ni kupeleka hoja zako kwa Mungu. Hiyo ni tafsiri ya Mama Agnes. Ehe, mwingine? Kila mtu hapa atapata. Leo utakachosema hicho ndio jibu na umepata. Yaani ushapata kabla hujasema. Mwingine? Elisha. Hebu sema bwana, wewe unanyamazaje? Hebu sema kabla Mwisho amesema ehe.
Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na Mungu.
Maombi ni mawasiliano kati ya kwake yeye na kati ya Elisha na Mungu, si ndio? Maana Elisha si ni mtu. Ehe, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Aha, Ngosha.
Kwangu mimi maombi, ili upate kuishi katika maisha ya ushindi katika wokovu, lazima uishi kwa maombi kwa ajili ya kupeleka mbele za Mungu ili Mungu aweze kufanya jambo ndani yako.
Sawa. Hayo ni maelezo na tafasiri ya nani? Ya Ngosha. Na wewe hapo hapo ulipo na tafasiri yako, si ndio? Hebu jipigie makofi kwa sababu na wewe umepata japo haujaisema. Kwa sababu ungesema hata wewe tayari ungepata kama ambavyo wengine wamesema, si ndio? Ehe. Sasa kwa tafasiri ambayo ni nyepesi, ambayo haina njingo njingo wala kona kona nyingi, tunasema kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kati ya mtu na nani? Kati ya mtu na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Na unaweza kuwa tafasiri nyingine ambayo bado ikakaa katika namna iliyo sahihi. Lakini wacha tena na hii ambayo amesema Elisha ya kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kama ambavyo nyumbani kwetu, majumbani mwetu tuna watu, si ndio? Na uhusiano uliopo kati ya mtu na mtu inategemeana pia na mawasiliano yaliyopo kati ya mtu na mtu.
Na mtu.
Tunaelewana vizuri? Ehe. Mama Debora, unafahamu namba ya Baba Debora kichwani? Unafahamu namba yangu kichwani? Aha. Ubaguzi huo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona Mama Debora anafahamu namba ya Baba Debora kichwani, hata ukimwamsha usiku atakutajia. Lakini namba yangu mpaka itafute kwenye simu. Utofauti ni nini? Uhusiano uliopo kati yangu mimi na yeye na uhusiano uliopo kati yake yeye na Baba Debora. Kwa nini? Kwa sababu Kuna uhusiano ambao ni wa karibu sana kati ya Mama Debora na Baba Debora, tofauti na jinsi ambavyo uhusiano uliopo kati ya kwake yeye na mimi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba katika mawasiliano ya kwetu sisi na Mungu, kutokana na jinsi ambavyo uhusiano wetu ulivyo karibu, na ndivyo yatakuwa mawasiliano ya karibu zaidi. Na kutokana na mawasiliano yakiwa ya karibu zaidi, kuna vitu vingi zaidi ambavyo tutavijua kuhusiana na Mungu, tofauti na vile ambavyo kama hatutakuwa na mawasiliano ya karibu zaidi na Mungu. Kuna mtu amenielewa hapa? Sasa kwa mfano, Mama Debora anafahamu jina la babake na Baba Debora, si ndio? Anafahamu mpaka wadogo zake na ndugu zake kwa majina. Kwa nini? Kwa sababu ya uhusiano uliopo ni wa karibu sana. Lakini kwa mimi hajui hata mimi nina wadogo wangapi, hajui hata babangu anaitwa nani, si ndio? Yamkini kutokana na jinsi ambavyo pengine ndio, lakini hata nyumbani kwetu kijiji chenyewe hata hakijui, si ndio? Kutokana na nini? Na mawasiliano na uhusiano uliopo kati yetu na yeye. Sasa katika swala la maombi kati ya mtu na Mungu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana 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 kweli kweli. Na mawasiliano yakiwa hafifu, maana yake na uhusiano tayari umekuwa hafifu. Tunaelewana vizuri? Mawasiliano yanapokuwa hafifu na uhusiano tayari unakuwa hafifu. Pale unapopata shida, mtu wa kwanza kumtafuta utaangalia yule ambaye mna uhusiano naye wa karibu zaidi. Na hata unapohitaji pengine kukopa pesa, hauwezi kwenda kukopa pesa kwa mtu yoyote tu. Kwanza utaangalia mtu ambaye mna uhusiano naye wa karibu, ambaye anaweza kukusaidia kama kweli kile kiasi cha pesa anacho. Bwana Yesu asifiwe. Na hali kadhalika kwenye majumbani mwetu, si ndio? Ukiona mawasiliano kati ya mke na mume yamekuwa na shida, wanawasiliana kwa njia ya vikaratasi, wanaandikana na mezani, huyo akija anajibu. Hiyo waga ipo, si ndio? Na sio kuifanyaga wakati ule lakini au mwendo wa buyu buyu tu, mnapishana tu koridori shasha, huyo anaingia ametoka, mnalala kitanda kimoja, lakini huyo anaangalia huku, mwingine anaangalia huku. Akiamka asubuhi, kama ni kuchomoka amechomoka, kama kuacha tumizi ameacha, kama haachi haachi, hivyo mtaonana usiku au kesho, ndio? Hakuna cha simu, hakuna cha nini. Maanake hapo tayari mahusiano yameleta shida, yamepelekea mawasiliano pia yakatike, na kwa mnaonana lakini hamsemeshani. Sawa. Sasa ndivyo hivyo ilivyo. Kuna watu ambao uhusiano wao na Mungu hawasemezani, hawafanyi nini? Hawasemezani, wanakumbukana na Mungu wakati wa shida, wakati wa matatizo. Ndio hapo utaona wanaombaga hao wana maombi marefu na wanabubujika chozi kama lote. Ukimwona hapo unajua amekamatika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka, swala la maombi linatakiwa liwe ni sehemu ya maisha yako. Aidha umekamatika au hujakamatika, swala la maombi linatakiwa liwe limekaa mahali ambapo panatakikana. Sasa kwenye maombi kuna maombi mengi ambayo tumekuwa tukiomba, lakini sasa katika somo hili nataka tuelekezane jinsi ya kuomba ilivyo sahihi, jinsi ya kuomba kwa usahihi, ili kusudi tunapoomba tupate matokeo. Tupate nini? Tupate matokeo. Na siku zote Mungu unapomuomba yeye waga anajibu. Sawa? Waga anafanya nini? Waga anajibu. Sasa majibu ya maombi huwa yapo katika mgawanyo wa namna Namna tatu. Namna ya kwanza,
Ndiyo.
namna ya pili,
Hapana.
namna ya tatu,
Subiri.
subiri. Subiri, si ndio? Kwa hiyo hata mama na wewe baba akikwambia hela yako ya gauni subiri, umuelewe, si ndio? Hiyo inagoma. Nataka ukisema tu iwe eti nasubiri. Sawa, sasa Mungu ana majibu ya namna tatu. Namna ya kwanza, unaweza kumwomba Mungu jambo akakupatia au akujibu sana haja ya moyo wako. Lakini namna ya pili, Mungu atakwambia kwenye hili hapana. Na anapokuambia hapana, ana sababu zake za msingi, kwa sababu anajua hapana ndio jibu lililo sahihi na linalokufaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama vile binti yako akukwambia, mama, maji ndani hakuna, lakini hii ni saa 3 hii ya usiku, wacha niende kisimani kule bwawani nikachote maji mwenyewe ninajimudu. Hiyo si ndio? Si ndio? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaweza akafikiri ni kawaida tu, lakini wewe unajua mazingira haya kama mtoto wa kike ni hatari kiusalama wako. Kwa hiyo hali kadhalika na Mungu, kuna vitu ambavyo tunamuomba sisi yamkini tunaona ni vitu ambavyo ni sahihi na tunastahili kupata, lakini atatuambia hapana, kwa sababu yeye anajua hili jambo kwa huyu mtu ni tatizo. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo sio wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ambayo unaweza kuomba Mungu, lakini kwa jinsi Mungu anavyojua juu ya jambo hilo, huo sio wakati wake, na atakwambia subiri, na kwa wakati wake utakapofikia atakujibu. Sasa na ukifahamu haya yote kwamba kuna majibu ya namna tatu, haitakupatia shida pale ambapo ulitegemea ndio na ukapata hapana, na utaipokea kwa amani ukijua kwamba Mungu anajua kwamba hili jambo hapana, na hiyo hapana itakuwa ni jambo ambalo ni sahihi kwako. Sasa lakini kuna vitu vingi ambavyo vinavyopelekea maombi yetu yasijibiwe. Yasijibiwe kwa maana ya Mungu kunyamaza kimya kabisa au kutuambia hapana pale ambapo itakiwa iwe ndio. Tunaelewana vizuri? Kuna maombi ambayo Mungu anayogomea kwa sababu kadha wa kadha ambazo sisi wenyewe tumezitengeneza na kuzifanya kuwa hapana. Kuna sababu nyingi ambazo zinazopelekea maombi yasijibiwe. Tuko pamoja? Na sababu ziko nyingi, lakini mimi nitakwambia sababu chache tu, alafu zingine pengine tukipata nafasi wakati mwingine tunaweza tukajifunza. Sababu ya kwanza, sababu za kutojibiwa maombi. Sababu ya kwanza ni kuomba vibaya. Kuomba kwa namna gani? Kuomba vibaya. Kuomba vibaya. Yakobo 4 mstari wa 2 na 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 na 3 inatuambia moja ya sababu ambayo inafanya Mungu asitujibu au tusipate majibu ya maombi tunayoomba sana ni kuomba vibaya. Sasa na wewe unatakiwa ujue kuomba vibaya huko ni kupi, ili kusudi na wewe usiombe vibaya. Haya, kama kuna mtu amefika hapo atusomee. Yakobo 4 mstari wa 2 na 3. Unalifika? Somee.
Biblia inasema Amani wala hamna kitu.
Sawa.
Mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Sawa. Sawa sawa. Sasa unaona hapa tunaomba vibaya, na ndio maana inapelekea tusipate majibu ya ndio pale ambapo tulitakiwa tupate majibu ya ndio. Sasa kuomba vibaya huku kuna mambo mengi, ikiwa ni pamoja na sababu ambazo unahitaji kupewa hilo hitaji lako au hilo ombi lako. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba hicho kitu kwa ajili ya nini, au hilo jambo kwa ajili ya kitu gani? Pia ni moja ya maombi ya kuomba vibaya. Kwa ujumla, kuomba vibaya ni kuomba nje ya utaratibu. Ni kuomba nje ya nini? Ni kule kuomba nje ya utaratibu. Sasa kama unapoomba lazima ujue swala hili unaloliomba liwe ndani ya utaratibu. Haleluya. Sasa imagine kijana wako wa miaka 15 hivi anakwambia, sasa mama, mimi bana ninaona hapa nilipofikia shule imetosha, sasa nimemwona binti fulani nataka nioe. Sawa? Hiyo imekaaje? Kijana miaka 15 anataka aoe, anakwambia mama mtu, sasa nataka nikuletee mkamwana, nasema au mwenga, mkamwana. Kijana anataka kuletea mkamwana. Kijana wako wa miaka 15 na shule anaona sasa hapo yeye ameishia hapo, ameshajua kusoma na kuandika, imetosha. Akuletee mkamwana vizuri kabisa. Mama, uanze kujiandaa kuitwa bibi muda sio mrefu, kwa sababu wajukuu wanangoja. Wajukuu si baraka eh? Lakini baraka ya namna hiyo hapana, si ndio? Kwa sababu wakati wake bado ana majukumu mengine ya kufanya wakati huu, asome na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kuna vitu vingine ambavyo tunamuomba Mungu yamkini ni mapema sana, na anatuambia kwenye hilo hapana. Au naomba kwa ajili ya matumizi mabaya ya kile ambacho unakiombea. Sawa. Lakini pia sababu ya pili ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 14. Maandiko yanasema namna gani hapo? Unalifika? Elisha amefika? Nasemaje na huu nini?
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Sawa. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Hiyo ni pointi ya ngapi? Pointi ya pili. Kwa hiyo tukiomba nje ya ile sawasawa na mapenzi yake, hatuwezi tukapata Majibu ambayo tunayataka na kuyategemea. Sasa tufanye nini ili kusudi kupata matokeo yaliyo chanya? Ndipo hapo tunapokuja kwenye kujifunza jinsi ya kuomba kwa usahihi, ili kusudi yale ya kupewa majibu ya baadaye au ya ndio yapatikane pasipokuwa na sababu ambazo zinaweza zikawa zinatuzuia. Sasa kigezo kilicho kikuu sana ambacho kinachobeba vigezo vingine vyote vya wewe kufanya uweze kupata majibu ya ndio ni kimoja tu ambacho kinabeba vigezo vyote, na kigezo hiki ni kile ambacho tunakipata kwenye Luka 10:27. Luka 10:27. Luka 10:27, hapo tunapata kigezo ambacho kimebeba vigezo vyote, viko humo ndani. Ni kigezo ambacho kimebeba vigezo vyote, na hapa kwenye hiki kigezo kinabeba maelekezo ambayo yatakayotufanya kuweza kupata matokeo chanya katika maombi ambayo tunakuwa tunaomba mara zote. Luka 10:27 hajafika.
Biblia inasema, Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Aha. Sawa. Sawa sawa. Sasa hiyo ni amri ambayo inabeba amri zile 10 za Mungu, zote zinaingia humo ndani. Wangapi wamesoma katekisimu hapa ndani? Katekisimu. Kwa maelezo unasoma katekisimu huyo. Mbona mkono wako sijauona? Mkono unyoki. Sawa. Sasa kwenye ile katekisimu kuna zile amri 10 ambazo tumezimeza, si ndio? Tunazikumbuka eh? Ehe. Sasa zile zote zinaingia kwenye hii amri za Agano Jipya ambazo zinasimama mbili zikiwa zimeunganishwa zote zile 10 na zaidi humo ndani. Kama bado tumesoma hapo ya kwamba maandiko yanasema haya maelekezo ya Yesu ya kwamba na mimi nakufundisha kwamba ili kusudi maombi yako yajibiwe, ili kusudi maombi yako yafanye nini? Yajibiwe, unatakiwa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, sawa, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote. Halafu sasa ukiongeza na kumpenda jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Jirani yako ni nani?
Yoyote wa karibu na
Sio ile mambo fulani na zinalaga unga wewe. Aha. Kwa hiyo ukiziishi hizo, maana yake unakuwa umekidhi vigezo na masharti vya wewe Mungu kukujibu kiufasaha. Haleluya. Sasa kama huko haujawepo, maana yake huko kwenye kuomba wewe utakuwa unapiga kelele. Sawa? Utakuwa unapiga kelele. Sasa tunatakiwa tuyatekeleze hayo ambayo yatakapofanya sisi kupata matokeo yaliyo chanya sawa sawa na kile ambacho tunakihitaji au kukitarajia. Sasa mpaka hapo nafikiri sasa tumeshakuwa tayari kabisa kuomba lolote.
Na Mungu akatujibu, si ndio? Ehe, vizuri. Kuna mahali ambapo tutakapoenda kusimamia katika kujifunza somo hili kwa upana na marefu na kina, na somo hili tutajikita hasa kwenye mstari ambao ni maarufu na yamkini unaweza kuiva kwa kichwa, ule ambao upo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Mathayo 7:7. Mathayo 7:7. Mathayo 7:7. Kuna vitu vitatu hapo vinavyozungumzwa ambavyo tutaenda kujikita kwavyo, na itakufungua macho na masikio na pua na mdomo na akili kuweza kujua huu mstari kiufasaha. Mara nyingi tunakuwa tukipita tu sha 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 sha, lakini hatuzami ndani kujua kiufasaha. Ehe, umefika mtaalamu wangu?
Ndiyo.
Ehe, mstari unasemaje?
Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Sawa. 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 Aha. Sasa hapo kitu cha kwanza anasema
Ombeni.
ombeni, na katika kuomba mtafanya nini? Mtapewa. Haya, cha pili anasema nini? Tafuteni, na katika kutafuta mtafanya nini?
Mtaona.
Haya, cha tatu anasema fanya nini?
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni, na katika kubisha utafanya nini? Utafunguliwa. Utafunguliwa. Sasa hivi vitu vyote vinaingia kwenye maombi katika dimension tofauti tofauti, katika uelekeo tofauti tofauti, katika ngazi tofauti tofauti. Havijawekwa vitatu tofauti kwa bahati mbaya, na badala yake kila kimoja kinasimama katika nafasi yake. Kuna maombi ambayo ni ya kuomba na ukapewa, ukapata majibu, lakini kuna maombi ambayo inabidi kutafuta. Haleluya! Ehe. Lakini kuna maombi ambayo unatakiwa kubisha. Sasa katika maombi ambayo tunaomba mara nyingi waga tunapiga changanya maji mere. Unajua changanya maji mere? Yaani la huku tunaenda huku, la huku tunaenda kule, la kule tunaenda hivi. Ingekuwa ni katika ulimwengu wa mwili, yaani tungekuwa tunaonekana vituko. Sasa kwa mfano Baba Debora akakurupuka na sketi ya mama Debora hapa akaja nayo huku vipi?
Namuona kachanganyikiwa.
Haleluya. Lakini akivaa mama Debora kundi buda, si ndio? Lakini akivaa mama Debora hii nayo inakuwa ni kubwa na kali kuliko. Kwa nini? Ni nguo kama nguo, lakini anaivaa mtu ambaye sio sahihi. Na ndivyo hivyo katika maombi tunapiga hiyo changa mwenyewe, ndio? Utakuta hapo hakuna kutoweka, mtu anatoesha. Kutoesha mpaka Yesu siku moja. Yesu toeka Yesu. Kwa sababu wewe huwezi ukamaliza maombi bila kusema toeka. Sasa wewe, siku zote anatoeshaga tu, anatoeshaga tu. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tujifunze mahali pa kutoesha tutoeshe, mahali pa kusihi tusihi, mahali pa kuomba tuombe, na vitu vingine hivyo viende kwa mpangilio wake. Kwa hiyo kupitia somo hili litatufundisha jinsi ya kuomba kwa namna isiyo, kwa jinsi ilivyo sahihi, na tutaacha kuomba kwa mazoea na kwa kupata tu mkumbo na nasikiaga Elisha anaombaga hivi, anasemaga toeka toeka toeka, na wewe humo humo unapiga toeka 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 toeka. Wewe mwenzako mkini unamsikia alikuwa anaombea kwenye mazingira ya kutoesha, lakini na wewe wakati uko nyumbani unaomba haja zako, Na wewe unasema toweka, toweka, toweka. Kwa hiyo itatufundisha na kutufungua kuweza kuomba kwa namna iliyo sahihi. Sasa kwa hapa tutaanza na kipengele cha kwanza hicho cha ombeni. Ombeni, ombeni, ombeni mtapewa. Ombeni mtapewa. Ombeni mtapewa. Sasa haya maombi ya aina hii ya ombeni na mtapewa ni maombi ya namna gani? Haya ya ombeni ni kusudi mpewe ni maombi ya namna gani? Ni maombi ya namna gani? Maombi ya ombeni na mpewe ni maombi juu ya mambo ambayo unajua ni mapenzi ya Mungu kwako au juu ya jambo hilo. Somo la Ibra hilo limeingia kanisani. Sinuandike. Haya, andika, kamata kalamu na daftari, twende kazi. Maombi ya ombeni na mtapewa ni maombi ya namna gani? Maombi ya ombeni mtapewa ni maombi ya namna gani? Haya ni maombi juu ya mambo ambayo unajua ni mapenzi ya Mungu kwako. Ni maombi juu ya mambo ambayo unajua ni mapenzi ya Mungu kwako au juu ya jambo hilo. Haleluya. Sasa ni kama vile ambavyo kuna maombi ya mtoto kuomba kwa baba, si ndio? Sasa kwa mfano, mtoto ameona nguo nzuri mahali, anakuja kwa mama au kwa baba, anakwambia nimeona nguo mahali fulani nzuri, ninaomba uninunulie, si ndio? Si ndio? Ehe. Lakini kuna maombi ambayo mtoto huyo huyo anakuja kukuomba baba, inatakiwa atafute pozi la kukuomba. Tunaelewana vizuri? Kwanza utafute muda ambao una furaha, uko happy, umekula, umeshiba, umetoka kwenye mishe zako, umetulia, burudani. Sawa? Sasa kuna maombi, kwa mfano labda ni mtoto yuko chuo, sawa, na anaona kuna uhitaji wa laptop, lakini kwa bei ya laptop tuchukulie inauzwa kama 700,000. Nguo ambayo alikuja kukuomba inauzwa shilingi 10,000. Sasa lile hitaji la kuja kukuomba kwa laptop ya 700,000 ni lazima akae atulie, ili kusudi 700,000 ya mama au ya baba kuweza kuingia kwenye matumizi ambayo yeye anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kwa hiyo ukifahamu kiwango au aina ya ombi ambalo unaenda kuliomba, unatakiwa ujue pia na namna ya kwenda mbele za Mungu katika kuomba. Utaacha ule mkumbo wa kukurupuka tu na kwenda kwa jinsi ambavyo unavyoendaga kwa jinsi ulivyozoea, kwa sababu kuna utofauti wa namna ya kuomba kutokana na aina ya uhitaji au jambo ambalo unaliombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ya level au ya kiwango hiki cha ombeni na nyinyi kupewa ni yale Ya stahiki yako. Yako ndani ya nini? Yako ndani ya stahiki yako. Ni yale ambayo unajua kabisa ya kwamba Mungu wangu kwa uhalisia kabisa nina haki ya kupata jambo moja, mbili, tatu kwa huyu Mungu. Hayo ndio maombi ya kuomba katika level hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sambamba na hayo kuna vigezo na masharti ambayo tumezungumza huko nyuma, lazima vizingatiwe. Na ndio maana kuna baadhi ya wazazi huwa wanatoa adhabu ya mtoto kutokula. Sawa? Kwa yamkini mtoto amezingua kwa namna fulani. Yamkini kuna kazi nyumbani, mtoto umempatia kazi ya kufanya, amekataa kufanya, ameenda kucheza. Alafu hiyo kazi ndio ingeleta pesa kununua unga na mboga, msosi unapatikana nyumbani. Tunaelewa vizuri? Alafu mtoto kabisa, mtoto mzima ana akili zake, amekataa kufanya hiyo kazi, ameenda kufanya michezo ya kucheza mpira au michezo mingine ambayo wanacheza watoto. Halafu wakati wa msosi, huyu hapa ameibuka shaka. Unapata picha hiyo eh? Kuna watoto wengine watata anakuacha msosi umetengwa mezani nzuri kabisa. Tena hata kama alikuwa hajapata kupika chakula fulani, anajifanya vizuri kusudi apike, akutamanishe. Anakusubiri vizuri. Mekaa mezani umenawa. Ile imeshaomba amekibariki chakula, unapotaka kupeleka mkono unakutana na kizingiti ka. Unakumbuka nilikwambiaje wakati ule ukaenda kufanya nini? Sasa mlango ule pale. Kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo hivyo ilivyo hata sisi kuna mambo mengi ambayo Mungu huwa tunamwendea na kushika mkono mama fulani. Kwenye hili ni kweli ni mwenyewe nimeahidi na nimesema, lakini kuna moja mbili tatu kwa vigezo na masharti yangu kwenye hili wewe haustahili. Kuna mtu amenielewa? Haleluya. Kama ambavyo mtoto ni wajibu wa mzazi mtoto kuhakikisha anakula na anapata mahitaji yake ya kila siku. Tunaelewana vizuri? Kama ambavyo ilivyo wajibu wa mzazi kuhakikisha mtoto anapata malazi, anapata mavazi, anapata chakula. Lakini sometimes mtoto unaweza hata usimnunulie nguo mpya kwa sababu ni mtoto mtukutu, jeuri, kiburi. Tunaelewana vizuri? Unaweza kuona hata nguo nzuri mahali fulani ukasema ile hii nguo nzuri imevaa fulani, lakini mtoto lenyewe lile kwanza jana tu nimelituma limekataa, hapo kiburi, jeuri, limemtukana mpaka meno yake. Tena silinunulia hata hii nguo. Unanielewa eh? Kwa hiyo sisi kuna mambo ambayo Mungu huwa tunafanya tunamuuzi, tunamkera kweli. Kwa mwenyewe sinajua jinsi ambavyo unamkeraga Mungu. Kama unawakeraga tu viongozi wako na wachungaji hapa kanisani, je, Mungu sasa? Wachungaji wako tu wenyewe unawakeraga kweli mpaka wanakusemaga kweli. Sasa Mungu tunamkeraga zaidi eh? Sasa na ndivyo hivyo hivyo na yeye kuna mambo ambayo unaomba na hautayapata ng'o. Hautayapata ng'o kwa sababu kuna vitu ambavyo kweli ni stahili yako, ni haki yako. Lakini kuna namna ambavyo wewe waga unamkera na kumkereketa Mungu kweli kweli. Ingekuwa ni mwanadamu angekuwa ameshakufikiria mbali. Kama wewe ambao watoto wako unapiga stiki pale ambapo wanapozingua. Sawa? Ona wewe kuna stiki ambazo Mungu ikiwa ni pamoja na kutokupatia mahitaji yako ambayo kwa kawaida kabisa ni stahili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika stahiki zako zipo Makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni zile stahiki za jumla. Stahiki za nini? Stahiki za jumla. Stahiki za jumla. Kuna zile stahiki za jumla za watu wote ambao wameokoka. Hapa nazungumza kwa habari ya watu ambao wameokoka. Sawa? Kuna zile stahiki za jumla kwa watu ambao wameokoka. Lakini kuna stahiki za mtu binafsi. Kuna stahiki za mtu binafsi. Kwa mfano, ukizungumza kwa habari ya mtu kama Musa, Musa alikuwa na stahiki binafsi kwa Mungu, tofauti na taifa zima la Israeli. Lakini kuna stahiki za jumla ambazo watu wote tunastahili kupata baada ya kukidhi vigezo na nini na masharti ambayo wengi hatutaki na wala hatuyapendi. Hatutaki na wala hatuyapendi. Na sisi Mungu naye anasema jiko na mimi sikupi na wala sikufanyii. Utalia, utaomba sana, lakini hautapata ng'o. Safi kabisa. Sasa ukizungumza kwa habari ya mambo ambayo yapo kwa ujumla kama stahiki ya mtu mmoja mmoja, yako mambo mengi, yako mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni Mungu kukufanya kichwa. Mungu kukufanya nini? Mungu kukufanya kichwa juu ya mambo kadha wa kadha. Inaweza ikawa ni katika elimu, inaweza ikawa katika biashara, inaweza ikawa katika uchumi, inaweza ikawa kwenye mambo kadha wa kadha. Mungu anakufanya kuwa nini? Mungu anakufanya kuwa kichwa. Kwa mtu wewe ambaye umeokoka, unastahiki ya Mungu kufanya kuwa kichwa. Sasa hizi ni stahiki za jumla. Stahiki za jumla. Ya kwanza ni Mungu kufanya kuwa kichwa. Na hii tunaipata kwenye kile kitabu cha Kutoka, no, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 20, no, nimesema 2:25. Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa 13. Mungu anaahidi ya kwamba kwa mtu ambaye anamlingana anamfanya kuwa kichwa na wala hata kuwa mkia. Kwa hiyo ukijiona kwenye mambo mengi yuko mkia, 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 hebu tafakari vizuri. Kuna mahali ambapo kwenye vigezo na masharti unatakiwa ufanyie kazi. Maandiko yanasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyangalia na kuyafanya. Sawa? Na watu wengi wale wanasoma wanakomea hapo kile kipengele cha kufanya kuwa kichwa tu na wala sio mkia, lakini pale chini kwenye kuyashika maagizo na maelekezo ya Mungu wanapiga kona, kwa sababu wengi hawayapendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako, kama unataka Mungu akufanikishe na kufanya kuwa kichwa, cha kwanza ni lazima upate maelekezo ya Mungu ambayo anayokupa. Haya, hilo ni jambo moja kati ya mengi. Lakini jambo la pili, Ni kurejeshewa stahiki zako, kurejeshewa stahiki zako. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Kurejeshewa stahiki zako. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Maandiko yanasema, nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Tarudia. Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi kwenye maisha yetu ambavyo ni stahiki yetu, ambavyo ni stahili kuwa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna namna ambavyo yamkini imetokea, aidha hatukukaa kwenye nafasi zetu, au tuliruhusu shetani akaweza kufanya mambo ambayo yalitufanya kutopata kile ambacho tulistahili kukipata. Na hapa Mungu anasema ya kwamba atarejesha miaka na vile vyote ambavyo vimeliwa na nzige na palale na tunutu na madumadu na vingine vyote, na vitarejea tena kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unajua unaweza ukawa unaishi maisha ambayo wewe mwenyewe kabisa unajua yani haya maisha sio maisha yangu. Unajua ile? Yaani kabisa wewe mwenyewe unajua kabisa kweli haya maisha ninaishi lakini haya maisha sio yangu. Kuna namna fulani ya maisha ambayo mimi nistahili kukua. Kuna kiwango changu cha kiroho kabisa ambacho mimi nakikijua, yaani sio hiki. Unajua zile? Na watu wengi wanakomea tu hapo kwamba kiwango changu cha kiroho sio hiki. Sasa ni kipi? Na mpango gani? Hakuna mpango, ndio imeishia hapo. Haleluya. Na hakuna kitakachobadilika, na utabaki kusema tu mimi sio wa kiwango hiki, lakini utaendelea kubaki hapo hapo. Lazima uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hatua mojawapo ya kufanya ni kuingia kwenye maombi haya ya kiwango hiki cha kurejeshewa zile stahiki zako zote ambazo zimeliwa kwa namna yoyote, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Ayubu baada ya watoto wake na mali zake na afya yake kuporomoshwa na shetani, na ilirejea maradufu na akapewa mabinti wazuri na mahensamu wazuri zaidi ya wale ambao walikuwa nao mwanzo. Sasa ndivyo hivyo Mungu anarejesha, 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 anarejesha. Lakini haiji tu ukiwa umekaa umestarehe labda. Lazima uingie kwenye maombi. Uingie kwenye nini? Uingie kwenye maombi. Haya. Lakini jambo lingine la tatu kati ya mengi ambayo Mungu anafanya kama stahiki zetu kwa mtu yote ambaye ameokoka. Jambo la tatu ni kushindana na adui zako. Kushindana na nini? Kushindana na adui zako. Yeremia 1:19. Yeremia 1:19. Yeremia 1:19.
Ninajua wewe una adui, si ndio? Eh? Wewe hauna adui eh? Eh? Wewe una adui? Kama huna adui mwanadamu, basi kuna adui shetani, si ndio? Eh. Yaani hata tu yule mama fulani na yule mama fulani na yule fulani na yule nani yule. Yaani hata tu wako wengi ambao wengi tu ambao huwajui. Kwa mtu mwingine anakuchukia tu, anayekuchukia tu. Sababu gani? Anajua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Especially wamama wana mambo. Ukiwa tu mwenzako amependeza, huyu naye analinga. Jamani, kupendeza na penyewe shida. Akisoma nywele akapendeza, huyu naye ona anajiona. Amesuka vibaya, si amesuka yeye kwa hela yake, sio inakuhusu nini? Amekuomba umuulize, umwambie kwamba ni vibaya au vizuri. Eh? Haleluya. Lakini ukutania usoni, shoga, mbona unapendeza? Akitega tu mgongo, utasikia marofu anapoyatoa. Najua marofu. Ila sio mama wa JCC, si ndio? Wale wengine, wale mama wengine. Au na uongo? Eh? Na uongo au hawamo? Najua humu hawamo. Lakini kiuhalisia katika maisha yetu ya kila siku tuna maadui ambao tunawajua au hatuwajui. Sasa vita yoyote ambayo iko upande wako, aliye na haki na wajibu wa kupambana na kushindana na hao maadui sio wewe. Wewe una kazi moja tu ya kumwabudu na kumtukuza Mungu basi. Habari ya maadui zako wewe mwachie Mungu, na yeye Mungu anajua kuwanyoosha. Mungu anawanyoshaga. Acha kabisa. Yaani wewe mwachie Mungu, Mungu ananyoshaga vizuri sana. Kwa hiyo ukimlingana Mungu vizuri, unapokuwa na adui unaona amekukereketa, amekuchosha, amekukera, fanya hivi, muandike kwenye karatasi, njoo udumbukize hapo, sawa? Mdumbukize wapi? Hapo hapo. Kama bado Musa na ndugu yake Haruni, baada ya ule mzozo wa kina Kora, sawa, kwamba wewe naye unajifanya sana, wewe una Mungu sana, wewe tu ndio kutuongoza, kwa sisi hatuwezi. Wewe unajifanya mchungaji sana, kwani mchungaji itakuwa wewe? Wewe mama fulani unazidi sana kelele kufuatilia kila siku, kwani sisi kanisani hatukujui? Haleluya! Sasa ukiona wamekukera sana sana sana, wewe uweke kwenye karatasi, udumbukize huko. Mungu atawanyoosha, atawanyoosha, wewe usipate shida. Sawa? Nikupatia mbinu sasa. Haleluya! Haya, Yeremia 1:19. Yeremia 1:19 maandiko yanasema kwamba nao watapigana nawe, lakini hawatashinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kwa hiyo swala la kushindana sio ishu, sawa? Swala la maadui kuinukia sio tatizo. Tatizo ni mwisho wa hayo mashindano. Kwa habari ya kina Kora, ukisoma vizuri hapo, inafurahisha eh? Au inasikitisha? Eh? Mungu akafunua ardhi, watu wakaingia wazima wazima, halafu akafunika ardhi, biashara ikaishia hapo na maisha yakaendelea. Sawa? Na ndipo hapo mtu ukisimama vizuri kwenye wokovu utaitwa mchawi, kwa sababu wachawi watakaokuja kwako watakutana na kitu kizito na watajua kwamba huyo mama, huyo baba ni mchawi kuliko sisi. Kumbe una mchawi wa wachawi wa wachawi wa wachawi. Haleluya! Sasa wewe hakuna haja ya kuanza kuzozana na kupigizana kelele na watu, si ndio? Wewe mwachie tu Mungu, halafu yeye atashughulika nao. Lakini hapa useme kwamba Mungu ajua, Mungu ajua. Haleluya! Ehe.
Hapa, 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 hapa. Mungu anataka useme, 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 useme. Haya. Lakini jambo la nne ni ustawi wako na vizazi vyako. Ni ustawi wako jumulisha na vizazi vyako. Ustawi wako pamoja na vizazi vyako. Ukisoma kwenye Zaburi ile 37 mstari wa 25. Zaburi 37 mstari wa 25, utakuta maneno mazuri hapo ambayo mtumishi wa Mungu Daudi akiyazungumza kwa habari hii ambayo tunajifunza na kuona ya kwamba Mungu kwa yeyote ambaye anamtumikia na kumtumaini na kumwishia yeye, Mungu hatamwacha kwa namna yoyote, kwake yeye na hata vizazi vyake. Haya, Zaburi 37 mstari wa 25, maandiko yanasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la kwako wewe, uhusiano wako mzuri na Mungu, unajiwekea hazina kwa ajili yako wewe, lakini pia na vizazi vyako. Tunaelewana vizuri? Unaweza kuwa unaona unafanya tu kawaida, lakini sio kawaida. Haleluya! Sio nini? Sio kawaida. Na hapo unajiwekea hazina kwako wewe pamoja na vizazi vyako. Kwako wewe pamoja na vizazi vyako. Kuna kitu kinaitwa bima. Unakijua? Na unayo? Unayo bima? Ndio ikawa ya afya, bima ya pikipiki na bima zinginezo, si ndio? Lakini hiyo bima inakusaidia uhakika wa usalama wa hicho ulicho nacho. Kama ni afya, una uhakika wa usalama wa afya yako, si ndio? Ili kusudi inapotokea tatizo, kuna namna ya kuweza kusaidika. Na ndivyo hivyo ilivyo kwa Mungu, unakuwa umejiwekea hazina au bima kwenye maisha yako wewe na hata vizazi vyako. Lakini hapa lazima Mungu mkumbushe, usemezane naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njooni tufanye nini?
Semezane.
Ehe, leteni.
Hoja zenu zenye nguvu.
Aha. Sasa na unapoenda kwa Mungu kweli uwe na hoja zenye nini? Zenye nguvu, sio nyepesi nyepesi. Kwanza ni baada ya kukidhi vigezo na nini? Kwa hiyo jipime kwamba ninapoenda kwa Mungu kweli hapa nina hoja zenye nguvu na nimekidhi vigezo na masharti. Sawa? Ehe. Sawa. Sasa haya ni mambo ambayo ni ya ujumla. Ni ya ujumla, stahiki za ujumla. Sasa katika stage ya maombi ya kuomba na kupewa, ni katika mambo mengi, haya ni machache tu kati ya yale mengi ambayo unajua kwa hakika wewe unastahili na ni haki yako kuyapata kutoka kwa Mungu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na unahitaji kupata vitu kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na hivyo ambavyo tumevizungumza. Sasa kuna vitu ambavyo ni vya kibinafsi. Kuna vitu ambavyo ni vya nini? Vya kibinafsi. Na hivi vitu vya kibinafsi vinatofautiana kutoka kwa mtu na mtu. Kuna uhusiano wa kibinafsi kati ya mtu na Mungu. Kuna ule uhusiano wa Mungu na watu kwa ujumla, lakini kuna uhusiano ambao ni wa Mungu na mtu binafsi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe hauna uhusiano binafsi na Mungu, ukautafute. Sawa? Ukafanya nini? Ukautafute. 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 Sasa katika uhusiano binafsi au zile stahiki za kibinafsi, inategemeana kutoka mtu na mtu kwa jinsi ambavyo ana mahusiano yake na Mungu. Ni kama ambavyo tumesema kwa habari ya Musa, lakini na watumishi wengine wengi tu wakina Ayubu. Sio kila mtu angeweza kuaminika kwa Mungu kama ambavyo aliaminika Ayubu. Tunaelewa vizuri? Lakini Mungu na Ayubu walikuwa na uhusiano binafsi. Na ukija kuzungumza au kuangalia habari za Ibrahimu, kulikuwa na uhusiano wa kibinafsi kati ya Mungu na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa kuwa na namna ya uhusiano wa binafsi kati yako wewe na huyo Mungu. Haleluya. Sasa ukiwa na uhusiano binafsi na Mungu, kuna mambo ambayo wewe na Mungu mnakuwa mmezungumza, na wewe unatakiwa ufanye kwa sehemu yako, halafu na Mungu na yeye anafanya kwa sehemu yake. Unapokuwa umeshafanya kwa sehemu yako, unakuwa na haki ya kumkumbusha Mungu juu ya kile ambacho amekiahidi kwako wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Baada ya wewe kutimiza cha kwako, na wewe sasa una haki ya kumkumbusha Mungu juu ya kile ambacho amejaribu kufanya kwako wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii inaweza ikawa pengine katika yamkini umemwambia Mungu kwamba mimi nataka unibariki kwa namna ya kipesa ili kusudi upige mtungi sana, ndio? Uende ukanunue ubandani sana, si ndio? Ufanye uongeze mke wa pili na watatu na wanne, si ndio? Hapana. Kumbe ili iweje? Chukulia kwa mfano, kwa mfano ili iweje? Mungu akubariki ili iweje? Sio kwa sauti mama, ili umtolee Mungu. Okay. Umtolee Mungu vizuri. Mwingine? Ehe. Maana wote mnaungana na msemaji aliyesema. Ngosha.
Kitu cha kwanza Mungu akinibariki, cha kwanza nipate kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu.
Kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu. Sawa.
Na kusaidia wengine.
Na kusaidia wengine. Ehe. Okay. Hapo uko sahihi, lakini unatakiwa uwe specific. Tunaelewa vizuri? Uwe specific kwa maana kwamba kwa mfano mtoto au mwanao anakuja, mama, ninahitaji nguo. Nahitaji nini? Nguo. Unataka suruali, blauzi, kaptura au shati? Zote zilikuwa hizo. Ehe. Kwa hiyo kama unataka Mungu akubariki ili umtolee vizuri kabisa, umtolee kwenye kipi?
Kwenye ujenzi.
Kwenye ujenzi. Ehe. Kwa mfano kwenye ujenzi, sawa? Kwamba Mungu, mimi ninaomba unibariki, pesa yangu mimi ni kwenye ujenzi wa nyumba za kwako. Haijalishi ni JCC, ni TAG, ni AGT, ni wapi, mahali ambapo Roho wako ataniongoza kuweza kuweka mkono wangu kwa ajili ya ujenzi, mimi nitaweka. Umeelewa vizuri? Au mimi ninataka Mungu nibariki, ndani yangu nina mzigo wa kugusa mahitaji ya watu ambao ni wahitaji, yatima, wajane, watu wa hospitalini, magerezani, mimi hao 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 hao. Masuala ya ujenzi na nini, wewe Mungu utachagua wengine, ila mimi niweke huko. Sawa? Kwa hiyo Kuna nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima uwe specific, usiwe general sana. Sawa? Lakini haina maana kwamba kwengine usifanye, kwengine pia unafanya. Lakini kuna mahali ambapo hakika hapo ndipo pa kwako. Sawa? Okay, unataka Mungu akusaidie katika, pengine wewe ni mtumishi, sawa? Mungu akusaidie nguvu za utendaji na kudhihirisha nguvu zake ili unyanyue mabega, ndio? Ili uitwe mtume na nabii, ndio? Ili na wewe ukiwa unapita na mabamsa, eh? Eh? Ili iweje? Haleluya! Kwa hiyo lazima uwe specific. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ndio ule uhusiano binafsi kati yako wewe na Mungu. Sasa hii inaweza ikawa ni ile ya long term, kwamba kwenye maisha yako unataka Mungu akutumie katika namna fulani, lakini pia sometimes Mungu anaweza kupatia task au kazi fulani ambayo ni ya muda. Sawa? Fanya jambo langu hili, na wewe unatakiwa uwe na hoja kwamba okay, Mungu, mimi ninafanya hili, lakini na mimi je? Sasa mkini huko sinielewe sana, lakini tungekuwa tunaongea na Musa hapa, Musa angenielewa vizuri, najua. Unamjua Musa, eh? Hata Musa mwenyewe humjui. Wakati Musa, Mungu anamwambia Musa kwa habari ya kwamba nenda ukawatoe watu wangu pale walipo kwenye utumwa, uwapeleke mahali fulani. Musa hakubali kinyonge. Unajua eh? Musa hakubali kinyonge, alihojiana na Mungu. Sawa? Ehe. Kwa hiyo maana yake mahali popote ambapo Musa angepata ugumu, alikuwa na haja na hoja ya msingi ya kumrudia Mungu. Kwa Mungu ulisema unanituma na utanisaidia hili moja mbili tatu, lakini kwenye hili mbona sioni? Umeelewa? Lakini kwanza ameshaenda na amefanya kwa sehemu yake, na ndio hizo hoja zenye nguvu ambazo tunatakiwa tuzitengeneze. Tunapoenda mbele za Mungu tusipige makelele. Ah, kuna mtu ananielewa? Sasa katika hizi hoja binafsi, katika hizi hoja binafsi, katika hizi hoja binafsi, tukiangalia mfano mmoja ambao tunauona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 44. Yohana 11 mstari wa 41 mpaka 44. Kwa sababu ya muda sitapasoma, utapasoma kwa mti wako. Ni habari ambayo inafahamika. Ni habari ambayo inamhusu ndugu mmoja Lazaro. Lazaro yule ambaye alikuwa na dada wawili, Mariamu na nani? Eh? Ah, jamani. Na hilo hamjui. Ehe. Sasa baada ya mauti yake Yesu alipelekewa taarifa kwanza kabla ya mauti kwamba rafiki yako Swaiba huku hali sio njema, na wewe tunajua una upako na umeponya wengi, hebu twende ukamsaidie Swaiba. Lakini Yesu hakwenda. Kwa nini hakwenda? Kwa sababu alijua huyu mtu anatakiwa kwanza afe, alafu akishakufa ndipo mimi nitaenda. Sawa? Na kwa nini mpaka afe kwanza? Kwa sababu kunatakiwa lifanyike jambo ambalo litafanya utukufu wa Mungu udhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipeleka taarifa, lakini hakwenda, na akaacha mpaka jamaa amekufa. Hata siku ya kwanza hakwenda, ya pili hakwenda, ya tatu hakwenda, mpaka siku ya nne. Kwa maana kwamba imefikia hatua ambayo kwa hali ya kawaida watu waseme kwamba huyu jamaa kile kama amezimia tu, bado hajaenda mbali sana, au mpaka ameanza kunuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo Yesu anaingilia kati sasa lile jambo na linatokea lililotokea. Sasa Yesu kwa wakati huo. Kuna watu wengi sana ambao waliokufa wakati huo, lakini sio wote Yesu aliwafufua. Tunakubaliana eh? Na kwa kuwa alikuwa akiishi kwenye jamii, kuna mahali ambapo alihudhuria na misiba, lakini kuna msiba ambao ulikuwa na kazi maalumu kwa Yesu, na huo msiba ulikuwa ni msiba wa Lazaro. Kwa hiyo kuna mambo ya kibinafsi kati yako wewe na Mungu ambayo Mungu anakupatia kuyafanya aidha kwa muda mrefu au ni kwa muda fulani maalum. Haleluya! Sasa ndipo hapo unatakiwa kuwa na muda wa kuomba wa kwako wewe mwenyewe binafsi. Wewe mwenyewe unajua mizigo ambayo Mungu amekutwika. Tunaelewana vizuri? Wewe mwenyewe unajua uzito wa mizigo ambayo Mungu amekutwika. Sisi hatujui. Tunakuja hapa Ijumaa kwenye mkesha tunaomba. Tukiwa usingizi umetukolea sana tunaondoka. Tukiwa usingizi umekolea sana tunaondoka zetu. Si ndio? Lakini wewe yale ambayo Mungu amekubebesha, kama sio ya kuomba kwa saa moja, tafuta muda wako wa kuomba zaidi ya saa moja. Na ndio maana hapa nikisema tuweke ule muda ambao unatakiwa kuomba, kuna watu wengine hawana chochote walichobeba. Unajua eh? Hapo hata hawajajua kama wameokoka hawajaokoka, yaani bado hawajaelewa vizuri. Sasa mtu kama huyo tumeweka hapo kwa masaa matatu, akivumilia sana atapata pozi vizuri na kusinzia. Msubiria, anasubiria mmalize. Sawa? Sasa wewe unaweza akakukera bure, lakini yeye mwenyewe hana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu amekubebesha wewe mwenyewe, unatakiwa utafute wewe na yeye msemezane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini faida za aina hii ya maombi ambayo tumeizungumza hapa? Tukiwa tunaenda kumalizia. Kuna faida nyingi, lakini faida ya kwanza ni kuinua imani yako. Kufanya nini? Kuinua imani yako pale ambapo unapoomba jambo na kweli jambo likatokea, kuna namna imani yako inainuka, kuna namna ya kiwango chako cha kumwamini Mungu kinasogea. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni watu ambao kama ushakuombea pepo, nafikiri unaweza ukanielewa vizuri. Ile siku ya kwanza kabisa unaanza kuombea pepo, hebu fikiria kama wewe wenzako asingekuwepo akuachia mwenyewe. Unakumbuka eh? Unakumbuka eh? Ungechoka, ungechonchoa, si ndio? Na hii yanapigaga makofi haya ya madude. Makali hapa na nguvu haya. Fulani hayupo, hata kushika miguu hamna. Hapa wacha hata Bwana anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Utafuta na maandiko ambayo hayapo kwenye Biblia ni kusudi kusema. Lakini baada ya kufanya mara kadhaa, umeona umemtoesha mtu tena akiwa mwenyewe na ametoweka, kumbe inawezekana. Kuna namna ya uhakika ya kwamba unaweza kumwombea mtu mwenye pepo hata kama ukiwa mwenyewe na ukamchomoa pepo vizuri. Umeelewa? Kwa kuna namna ya imani kwako inakuwa imeongezeka. Yamkini hali ndani ni tete, hakuna unga, hakuna mchele, hakuna mafuta. Lakini unarejea kwenye maandiko hapa kwa zile stahiki ambazo unajua hakika kabisa hapa Bwana kuna andiko ambalo ninalisimamia kwenye hili, mimi sitaki kulala njaa. Alafu natoka kwenye maombi unasikia hodi, mama fulani upo? Siku nyingi sijakuona. Hebu shika na hii hapa ya soda basi, 10,000 ya soda. Utarudi ndani wewe utamshukuru Mungu wewe. Haleluya. Na imani yako kwa maana ya uhakika kwamba kumbe ninaweza nikaomba kwa Mungu hata kama ninakaribia kulala njaa na Mungu akaninusuru. Kwa hiyo kuna namna ya imani inakuwa imeongezeka. Jambo lingine, jambo la pili kama faida ya aina hii ya Maombi ni Mungu kutukuzwa. Mungu kufanya nini? Mungu kutukuzwa. Mungu kutukuzwa. Kuna mambo ambayo Mungu anatakiwa ajitolee utukufu, lakini Mungu anajitolea utukufu kwenye mambo yale ambayo ni magumu kweli. Kuna mambo ambayo Mungu anaruhusu yafikie mpaka ile hatua mbaya ambayo kwa hali ya kawaida haiwezekani, na ndipo hapo Mungu anaibukia, lakini ataibuka baada ya wewe kumwomba. Haleluya! Kwa hiyo atakapoibukia hapo, Mungu kweli anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa mfano tu, mimi sikuagepo lakini, sawa? Mimi sikuagepo lakini kwa habari ya Mrs. Ngosha. Eh? Kwa habari ya Mrs. Ngosha. Hivi unajua ni kwa jinsi gani Mungu alifanya utukufu kwenye changamoto aliyokuwa nayo? Unajua eh? Eh. Ni jambo ambalo lilikuwa ni shindikanatus, yaani ni watu wanasikilizia tu, wakisikia kuna msiba mtaani, nasikia tayari au kwingine, yule bado, yule bado. Wanakaa karibu karibu. Kwa hiyo kama ni ndugu alikuwa na safari, inabidi airishe kwanza, kwa sababu anajua anaweza kupoteza nauli ya kuja ghafla. Sasa haya mambo ndio Mungu huwa anajitukuza kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jambo la tatu kama faida ya aina hii ya maombi. Jambo la tatu ni kutopoteza muda na nguvu nyingi pasipo matokeo. Jambo la tatu, kutopoteza muda na nguvu nyingi pasipo matokeo. Kutopoteza muda na nguvu nyingi pasipo matokeo. Kwa sababu kwa kushindwa kuelewa jinsi iliyo sahihi ya kuomba, tunakuwa tunatumia muda mwingi kuombea jambo moja ambalo halileti matokeo. Lakini sio kwamba Mungu hasikii, isipokuwa kuna namna ya kuomba ambapo tunaomba isiyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijua namna iliyo sahihi, tukianza kule kwanza kwenye kukidhi vigezo na masharti, kuna vitu vingi ambavyo hatutatumia nguvu nyingi kuweza kuomba. Kwa mfano, kwa habari ya Lazaro kufufuka hapa, Bwana aliomba siku ngapi? Siku nne na mfupi. Lakini kwa sababu Kristo alijua hii ni assignment ambayo ipo kwangu, na akapata zile direction, na huyo mtu alichomoka kutoka kule kule. Na alichomokaje? Roho wa Mungu yeye mwenyewe alijua alimchomoaje. Kwa sababu mtu alikuwa amefungwa sana na leso, lakini alichomoka kule mwenyewe. Miguu alinyanyukaje? Anajua mwenyewe. Alitembeaje kutoka kwa amefungwa leso machoni? Anajua mwenyewe. Na mpaka pale ambapo alipotoa maelekezo mfungueni. Lakini tayari alikuwa ameshaanza kumove kutoka kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye maisha yetu ambavyo vimekaa katika namna ya shindikanatus ambayo Mungu anasubiri tu tufanye maamuzi na uthubutu kuweza yeye kujitukuza kwenye hayo mambo magumu. Tusikae na kulilia shida na tabu, kumbe kwenye hizo shida na tabu ndipo Mungu anatusubiria aweze kujipatia utukufu. Na hapo tutaona mkono wa Mungu na imani yetu itanyanyuka na yale mambo yatakaa sawia. Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili na kile chote ambacho umesema nasi mahali hapa. Tusaidie kuweza kutia matendo, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi, tunategemea msaada wa mkono wako. Katika Kristo Yesu Baba tunakushukuru. Amen.